Binti wa Kahaba. Sehemu ya pili. Ilipoishia. Wakiwa bado hawajui wafanye nini, muda huo bado damu zinamchurizika Vivian pale sofani, mara walisikia mlango unagongwa. Alichanganyikiwa sana, sio yeye peke yake bali na Vivian pia hakujua itakuwaje mpaka yale maumivu aliyokuwa anayahisi yalipotea ghafla. Baba yule huku anatetemeka aliuliza, "Nani? We, ni mimi baba." Sauti kutoka nje ilijibu na baba Harry akagundua kuwa ni mwanae Harry ndio amerudi kutoka shule. Kwanza alishusha pumzi huku jasho jembamba linamtoka, alafu haraka haraka akampa Vivian nguo zake avae. Vivian alifanya hivyo, lakini kutokana na maumivu aliyokuwa anahisi nguo ya ndani alishindwa kuivaa, akabaki ameshikilia mkononi, na wakati anajiuliza cha kufanya, baba yule alimnyanyua Vivian juu juu kama mtoto mchanga akampeleka mpaka chumbani anapolala na mkewe na kumficha huko ili Harry asimwone, na baada ya hapo akarudi na kufungua mlango ambapo Harry aliingia na kwenda chumbani kwao kwa ajili ya kubadilisha nguo, na hapo baba Harry akapata chance ya kumtoa Vivian bila Harry kujua chochote. Alimtoa mpaka barazani kisha akamkabidhi noti ya 5,000 na kumwambia, "Chukua hii mtoto mzuri na usimwambie mtu kilichotokea, sawa?" Lakini panauma baba, umeniumiza. Usijali, nitakupa zawadi nzuri, wewe nenda wahi nyumbani, sawa? Vivian aliitikia kwa kutikisa kichwa na taratibu akaanza safari ya kuelekea nyumbani huku anachechemea. Baba Harry akarudi ndani kuangalia namna ya kufanya damu zilizokuwa kwenye sofa zisiweze kuonekana na mtu yeyote, hasa mkewe. Kuanzia siku hiyo Vivian na baba Harry hawakuachana na penzi lao liliendelea kuchanua na kuota mizizi siku hadi siku. Mapenzi baba Harry aliyokuwa anapewa na mtoto yule mdogo yalimchanganya na alikuwa tayari kutoa chochote ila asimkose Vivian wake. Mara nyingine humtoroka mkewe na kwenda kulala na Vivian usiku wakati mama Vivian anapoondoka kwenda kwenye shughuli zake. Alimpenda sana mtoto yule asiyekuwa na gharama, yeye akimpa 1,000 tosha kabisa analamba mzigo wa uhakika. Mama Vivian aliendelea na kazi yake ya kujiuza ili apate pesa za kuendesha maisha yake. Hiyo ndiyo kazi pekee inayomuweka mjini. Alikuwa anauza mwili wake mama yule, kwake yeye pesa mbele unamlamba bila tatizo lolote. Mbali na tabia yake ya kujiuza, pia alikuwa na tabia moja kwamba anakula pesa za mtu na kumtoroka bila kumpa utamu, yani anaweza akala pesa za mwanaume alafu anamtoroka na kumwacha kwenye mataa. Tabia ile alikuwa nayo siku nyingi, na kadiri siku zilivyokuwa zinasonga mbele alizidi kutapeli wanaume wengi kiasi kwamba hata idadi yao haikujulikana. Siku moja ilikuwa weekend, mama Vivian alikuwa club moja ya usiku maarufu sana mkoani Arusha, anapata moja moto huku anamtega mwanaume yoyote atakayejileta akalale naye. Leo hata mimi nina ugwadu sana hapa, akija hata wa 20,000 leo namkubalia kiroho safi. Aliwaza hayo mama Vivian alafu akapiga funda moja la bia na kurudisha mezani. Wakati anawaza hayo, mara alikuja mwanaume mmoja ambaye ni kama alishamuona mahali. Walisalimiana wakakaa meza moja, wakaagiza kinywaji, wakawa wanakunywa huku wanapiga stori za hapa na pale. Yule jamaa baada ya kunywa chupa kadhaa za bia alimgeukia mama yule na kumwambia, "Mama Vivian, kwa nini siku ile ukaniacha kwenye matai? Hapana jamani, lini kwanza? Ina maana umenisahau? Mimi ni Rich, tulikutana siku ile Arusha Night Club. Alafu ni kama nilishahisi kuwa na kufahamu lakini nikawa sina uhakika. Siku ile nilipata dharura, ila kama vipi niongezee pesa leo nikakukumbatie hata mpaka asubuhi ukitaka. Nikuongezee shingapi sasa? Maana ulishakula pesa zangu nyingi sana. Niongeze 30 nitakupa vitu hadimu utafurahi. Mama Vivian na yule kijana waliongea sana, mwisho wakakubaliana kuwa siku hiyo wakalale pamoja. Baada ya makubaliano yao waliendelea kupata kinywaji na ilipowakolea walichukua taxi iliyowapeleka mpaka nyumbani kwa yule kijana. Walishuka kwa taabu kutokana na ulevi, wakaingia ndani huku wanashikana shikana. Breki ya kwanza ilikuwa ni kitandani na bila kupoteza muda wakaanza kucheza michezo ya mapenzi huku kila mmoja anamvua mwenzake nguo alizokuwa amevaa. Mwisho walibaki wote kama walivyozaliwa na mama Vivian akamsukumia yule kijana kitandani kisha akamfuata kwa juu na kilichosikika hapo ni miguno ya raha.
Wakati wanaendelea na mchezo ule ambaye ndio ilikuwa inaelekea kukolea, Mama Vivian alishangaa anaguswa bega na alipogeuka alikutana na sura nne za wanaume tofauti na wote anawafahamu alishakula pesa zao na kuwatoroka. Alice tuka sana kuwaona vijana wale na kabla hajafanya chochote alimgeukia yule kijana yaani Rich na kumuuliza, "Mpenzi, hawa watu wameingiaje humu ndani, unawafahamu?" Rich baada ya kusikia swali lile alicheka sana akamsukuma Mama Vivian pembeni na kumwambia, "Wewe kila siku umezoea kula pesa zetu, sasa leo tumekuchezea gemi na tumekukamata." Mama Vivian alipigwa butwa baada ya kusikia kauli ile, na wakati anashangaa alipigwa kibao kimoja cha nguvu, na baada ya hapo walianza kumwingilia kwa zamu huku wakimfanya sehemu zote bila huruma. Mama yule alilia sana kutokana na maumivu aliyokuwa anahisi, kwani pamoja na ukahaba wake kufanya mapenzi kinyume na maumbile ilikuwa jambo geni kwake, hivyo aliumia sana. Alilia lakini hakuwa na msaada wowote wala hakuna aliyesikia kilio chake. Vijana wale baada ya kumaliza haja zao, Mama Vivian alijua sasa ataachiwa aende nyumbani, ila haikuwa hivyo. Mmoja wa wale vijana aliingiza mkono chini ya kitanda akatoa chupa ya bia kisha akamwamuru Mama Vivian ajiwekee kwenye sehemu zake za siri, na chupa ile ikiishia ndio watamsamehe na kumwacha huru. "Kalia hiyo kitu mama, ikiweza kuishia yote sisi tunakuachia huru kiroho safi," alisema kijana yule, alafu akasimamisha ile chupa pale sakafuni. Mama Vivian kuona vile atakulia hakuweza tena, bali alianza kusali kimoyo moyo, kwani alijua mwisho wake umefika. Hakuwa na namna yoyote tena zaidi ya kumuomba Mungu wake amsamehe dhambi zake zote alizofanya hapa duniani.